Uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Chongo Chacha, mkazi wa Kivule jijini Dar es Salaam, amedaiwa kumfanyia unyama mwanawe wa kumzaa kwa kumwagia maji ya moto yaliyomuunguza vibaya maeneo ya mkononi. Tukio hilo la kusikitisha lilitokea Januari 7 mwaka huu, ambapo baba huyo ambaye ana kawaida ya kugombana na mke wake alikuwa akigombana naye ndipo lilipotokea tukio hilo. Akizungumza kwa majonzi na uchungu kupitia gazeti letu pendwa la Amani, mama mzazi wa mtoto huyo Rebecca Samson alisema kuwa mume wake huyo huwa na kawaida ya kumpiga pasipo sababu, ambapo siku ya tukio alichukua maji ya moto akitaka kumwagia yeye, ndipo yakampata mtoto mkononi. Siku ya tukio niliamka asubuhi, mume wangu akaanza ugomvi wake kama kawaida, akaanza kunipiga. Nilikuwa nimebandika maji ya chai jikoni, akayachukua na kunimwagia. Sasa mtoto alikuwa yupo jirani yangu, akampata mkononi akaungua. Ikabidi niende kituo cha polisi Kivule, ambapo nikapewa PF3 na RB, kisha nikampeleka mwanangu hospitali ya Temeke akatibiwe. Niliporudi nikampa yeye ili aweze kwenda kituoni, lakini aliipokea na kuichana huku akinitukana na kuniambia mkuu wa kituo ni rafiki yake, hivyo hawezi kumchukulia hatua yoyote. Naomba msaada kwa serikali kwa sababu amekuwa akinipiga sana pasipo na sababu za msingi, ananinyanyasa na watoto, alifunguka Rebecca. Amani lilifanya jitihada za kumfikia mtuhumiwa huyo, lakini halikuweza kumpata kufuatia simu yake kutokupatikana hewani, na bado jitihada zinaendelea. Lakini vile vile tunaendelea kumtafuta mwenyekiti wa serikali za mtaa pamoja na mjumbe wa eneo hilo ili aweze kutujuza kama ana taarifa ya tukio hilo. Kwako wewe mtazamaji wa Global TV, hii imekaaje pale ambapo unaona mwanamke ananyanyaswa na mumewe mpaka inafikia hatua na mtoto naye kudhurika? Tunakuachia uwanja wewe kuweza kudondosha komenti yako. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Tunatoa pole kwa mama wa mtoto huyo, lakini vile vile Mwenyezi Mungu aweze kumpa tumaini la moyo na kumpoza majonzi pamoja na maumivu mtoto huyo. Naitwa Judith Mwale.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.